Irani imesema haikuanzisha vita bali Marekani ndiye ameanzisha vita, na hii ni baada ya wiki 5 za nguvu za mapigano kati ya Marekani, Israel na Iran. Hatimaye usiku wa kuamkia leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2026, pande zote Marekani na Iran zimekubaliana kusitisha mapigano hayo kwa wiki 2. Trump amesifia usitishwaji mapigano wa Marekani na Iran na kuita enzi ya dhahabu ya Mashariki ya Kati. Kubwa zaidi, katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii, Trump aliandika kuwa siku kubwa kwa amani ya ulimwengu, Iran inataka ifanyike, wametosheka, vivyo hivyo na sisi, ndivyo kila mtu mwingine pia. Aliandika hayo katika mtandao wake Donald Trump. Amesema Washington itachukua jukumu na hatua nyingi chanya, akikazia kwamba pesa nyingi zitapatikana. Pia Trump alishiriki juhudi za ujenzi mpya nchini Iran kama mtazamo mpya. Alisema Iran inaweza kuanza mchakato wa ujenzi mpya. Marekani tutakuwa tukipakia na kuleta vifaa vya kila aina na tutakaa kidogo ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Nina imani kuwa itafanyika hivyo, alisema Donald Trump. Kauli ya kusaidia katika vifaa vya ujenzi na kuleta msaada wa kila aina ni ishara tosha kama Marekani imekubali gharama za ujenzi wa maeneo mengi yaliyoathiriwa na vita vilivyoendelea. Hii ni hatua nzuri kuashiria sharti la Iran la kupewa fidia ya gharama za vita linalokwenda kukamilishwa. Mtazamo wako ni upi ukizingatia kauli ya Trump kuhusu ujenzi wa Iran mpya? Acha ujumbe wako mfupi, na hii ni Kiss FM Radio, langu jina ni Amos Makali.